Kwa mara nyingine tena, iwapo ndo mara ya kwanza kwenye chaneli hii, basi usikose kufinya subscribe button ili uwe wa kwanza kupata chochote nitakachokiposti. Jina langu ni Ombati Shadrack Mong'are, au kiustaarabu niite Sauti ya Dhahabu. Hii leo nimekuandalia makala kuhusu kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga. Makala haya yanafikia mpaka mwaka huu wa 2023. Raila Amolo Odinga alizaliwa Januari tarehe 7 mwaka 1945 magharibi mwa Kenya katika mkoa wa Nyanza. Bwana Odinga anayejulikana kwa wafuasi wake kama Agwambo, kumaanisha mwenyekiti au mtu wa kushangaza kwa lugha yake ya asili ya Dholuo, ni kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM. Ni kawaida kuwasikia wafuasi wake wakimuita baba. Aliwahi kuhudumu kama waziri mkuu wa kwanza wa Kenya, wadhifa ulioundwa kufuatia mkataba wa kitaifa ulioafikiwa kumaliza ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 mpaka mwaka 2008, ambapo aligawana mamlaka na Rais Mwai Kibaki. Bwana Odinga mwenye umri wa miaka 78 kwa sasa, kwa siasa za awali kabla ya rais wa nne Bwana Uhuru Kenyatta kuingia mamlakani, alikuwa miongoni wa viongozi watano wanaojiita Pentagon ambao waliongoza muungano wa umoja wa vyama vya upinzani NASA, National Super Alliance. Kwenye muungano huo alishirikiana na Bwana Kalonzo Musyoka aliyekuwa makamu wa rais wa zamani na kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement WDM, Bwana Musalia Mudavadi aliyekuwa makamu wa rais wa zamani na kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC, Bwana Moses Wetangula aliyekuwa kiongozi wa chama cha Forum for Restoration of Democracy Kenya Ford Kenya, na Bwana Isaac Ruto pia hakuachwa nyuma, naye alikuwa wa chama cha Mashinani yani CCM. Kama hayati babake Jaramogi Oginga Odinga, Raila aliishi kukamatwa na kuachiliwa mara kwa mara tangu mwaka 1982 hadi 1991. Haya yalifanyika katika harakati zake za kupigania mageuzi wakati wa muhula wa pili wa utawala wa Rais Daniel Arap Moi. Kufuatia kuidhinishwa kwa katiba mpya mwezi Agosti mwaka 2010, amekuwa akisema kwenye kampeni zake kuwa nia yake ni kuleta mageuzi ya kisiasa na pia kumaliza ufisadi. Bwana Odinga ni mwanasiasa anayesifika sana kwa ushawishi wake kisiasa na amekuwa katika mstari wa mbele kuunda vyama vya miungano na wanasiasa ambao ni mahasimu wake. Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 1997 ambapo Raila alishikilia nafasi ya tatu kufuatia kuundwa kwa muungano wa chama chake NDP na chama cha rais wa zamani Daniel Moi KANU, aliteuliwa kama waziri wa kawi katika serikali ya muhula wa mwisho wa Moi. Bwana Odinga amekuwa akiikosoa serikali ya Rais Kenyatta akiwa na Bwana Stephen Kalonzo Musyoka na Bwana Wetangula mwaka wa 2002 baada ya Moi kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kama mrithi wake. Raila na maafisa wengine wa KANU ikiwemo Kalonzo Musyoka na wafuasi wengine walipinga uungwaji mkono wa Kenyatta kugombea urais. Waliungana na kiongozi wa upinzani Mwai Kibaki na kuunda muungano wa National Rainbow Coalition NARC ambao baadaye ulishinda uchaguzi wa mwaka wa 2002. Raila aliungana na Rais Mwai Kibaki kuunda serikali ya muungano ya NARC baada ya kumuondoa mamlakani Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Mwaka wa 2005 aliungana na Uhuru Kenyatta aliyekuwa kama kiongozi rasmi wa upinzani ili kushinda kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba chini ya serikali ya Rais Kibaki. Wakati Kibaki alipomfuta kazi na washirika wake, aliunda chama cha ODM ambacho kilipiga kura ya la dhidi ya rasimu ya katiba mpya ambayo ilishindwa mwaka wa 2005.
Aliongoza kampeni mwaka wa 2007 na kwa shingo upande kukubali ushindi wa Rais Kibaki katika uchaguzi uliokumbwa na utata, ghasia na mauaji. Bwana Odinga alifungwa jela miaka ya 1980, lakini hatimaye alilazimika kujiunga na Kibaki katika serikali ya muungano. Disemba mwaka wa 2022, Raila aliungana na Stephen Kalonzo Musyoka kupitia chama cha Azimio One Kenya Coalition Party, kwani katika siasa maadui hawadumu. Raila anaamini kuwa Wakenya wanastahili kuhudumiwa vyema zaidi kuliko ahadi wanazopewa za uongo, na kwamba katika utawala wake Raila anaahidi kuleta mageuzi na kuhakikisha uongozi bora unawepo. Amekuwa akiahidi kuwa serikali yake, haswa iwapo atapata nafasi, itaweza kuwekeza sana au zaidi katika viwanda vya kisasa, mabohari pamoja na vituo vya teknolojia na mawasiliano katika maeneo ya kuvulia, ushirikiano na sekta ya kibinafsi ili kuimarisha kilimo. Kwa miaka miwili, pamoja na wanasiasa wengine akiwemo Bwana Musyoka na Bwana Wetangula, walikuwa wanaishinikiza serikali kufanya mazungumzo na upinzani kuhusu mwelekeo wa nchi. Baadaye watatu hao walianzisha kampeni ya kisiasa iliyofahamika kama Okoa Kenya Movement, ambapo waliandaa mikutano na maandamano ya kuipinga serikali. Aidha, walitumia kampeni hiyo kushinikiza mageuzi katika Tume Huru ya Uchaguzi IEBC, hatua iliyopelekea kuondolewa kwa aliyekuwa mwenyekiti Ahmed Issack Hassan. Agosti mwaka 2017, uchaguzi ulipofanyika, tume ya uchaguzi ilitangaza kwamba alikuwa ameshindwa na Rais Kenyatta. Alipinga matokeo hayo ya mahakama ya juu na uchaguzi huo ukafutiliwa mbali, kisha uchaguzi mpya ukaandaliwa tarehe 26 Oktoba. Lakini Bwana Odinga alisusia uchaguzi huo akisisitiza kwamba mageuzi yalihitajika katika tume ya uchaguzi kabla uchaguzi huru na wa haki kufanyika. Mahakama ya juu ilipoidhinisha kuchaguliwa kwa Bwana Kenyatta mwaka 2017 kwa awamu ya pili mpaka mwaka wa 2022 na baadaye kuapishwa tarehe 28 Novemba, Bwana Odinga alisema kwamba kamwe hatamtambua Uhuru Kenyatta kama kiongozi aliyechaguliwa na wananchi kidemokrasia. Ila baadaye kupitia handshake walikula pamoja. Kwa sasa kiongozi huyo mkongwe almaarufu Baba bado yuwapanga maandamano kuipinga serikali ya rais wa sasa Daktari William Ruto. Mtayarishi wa makala haya ni Ombati Shadrack Mong'are, au kiustaarabu niite Sauti ya Dhahabu. Usikose kusubscribe na kulike video hii. Hadi tutakapokutana tena, salia na neema.